Mali Asili na Utalii inajivunia sana mafanikio ambayo yamepatikana katika miaka hii mitano kuanzia mwaka 2015 mpaka hii leo mwaka 2020. Majukumu makubwa ya Wizara ya Mali Asili na Utalii ni mawili. Moja ni ulinzi wa rasilimali au mali asili ambazo wizara inazisimamia, lakini pia swala zima la kutumia mali asili hizi kwa ajili ya kuongeza au kupata kipato, kuipatia serikali kipato, lakini pia wananchi wake mmoja mmoja. Katika eneo la ulinzi wa rasilimali hizi au mali asili hizi, tuna maeneo ambayo wizara hii imekabidhiwa ambayo ni maeneo ya mali ya wanyamapori, lakini pia eneo la misitu, lakini pia tunazo maeneo ambayo yanahusika na mali kale. Sasa eneo kubwa sana ambalo tunashughulika nalo ni ulinzi wa wanyamapori, na niseme kwamba tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana.
Hello Tanzania, ni kualike tena kwa mara nyingine tena kwa ajili ya kuziangazia zile ambazo zimeweza kutrend au kuchukua nafasi kwenye michezo. Kubwa zaidi ni klabu ya Dar es Salaam Young Africa, mabingwa wa kihistoria. Leo wameweza kukwea pipa au kusafiri kuelekea huko mkoani Kagera kwa ajili ya mechi yao ya ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Kagera Sugar itakayopigwa Septemba 19. Lakini pia hapo jana waliweza kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Mlandege, mabingwa wa ligi kuu ya Zanzibar, na kuibuka na ushindi, ambapo nitakuja kukujuza kitu gani kiliweza kujiri kwenye mchezo huo, lakini pia safari yao ya leo kuelekea huko mkoani Kagera. Nikwambie tu utakuwa nami Maestro, niite Steven Lameck mtaalamu, niko hapa kwa ajili ya kuhakikisha wewe unapata taarifa zote za kimichezo ambayo inakufanya wewe uenjoy vizuri. Play fair, be positive ni kauli mbiu ya kimichezo ambayo inahakikisha kwamba michezo inatuleta pamoja, kama ambavyo mimi nafanya, wewe uje pamoja nasi kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali. Nikwambie tu karibu karibie kwa ajili ya kuungana na Maestro, niite Steven Lameck mtaalamu, niko hapa kwa ajili ya kukupa info zote za kimichezo. Naam, hapo jana klabu ya Yanga au Dar es Salaam Young Africa, mabingwa wa kihistoria, waliweza kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya mabingwa wa ligi ya Zanzibar Mlandege, na katika mchezo huo ni kwamba waliweza kuibuka na ushindi wa magoli mawili. Goli la kwanza likifungwa na Waziri Junior kwa mkwaju wa penalty, lakini goli la pili likifungwa na Mukoko Tonombe, kiungo mkata umeme huyu kutoka kule DRC Congo, ambaye amesajiliwa msimu huu akitokea klabu ya AC Vita ya kule Congo. Lakini kubwa zaidi ni kwamba Yanga ilikuwa ikisemwa sana kwamba haina kikosi kipana, lakini jana waliweza kuonesha baada ya kuchezesha vikosi viwili tofauti. Raundi ya kwanza waliingia wachezaji 11, lakini kipindi cha pili kiliingia kikosi kingine kipya kabisa ambacho kilijaa wageni zaidi ambao wamesajiliwa msimu huu, lakini pia wale waliokuwepo msimu uliopita. Lakini kwenye kikosi cha kwanza tulifanikiwa kuwaona wachezaji wa nyumbani kwa maana ya wachezaji wazawa kutoka Tanzania, na mgeni alikuwa ni mmoja tu, Haruna Fadhili Hakizimana Niyonzima, ambaye ndo alikuwa captain katika kikosi kilichoanza mwanzo kabla ya kipindi cha pili kuingia kwa Deusi Kaseki ambaye naye alipewa kitambaa hicho kwa ajili ya kuongoza jahazi. Lakini pia Carlos Carlinhos, kiungo huyo kutoka Angola, aliweza kuonesha uwezo wake kwa namna ambavyo alicheza kama kawaida, anapiga mabomba bana, wanaita mashuti, lakini pia Mukoko Tonombe akiweza kukata umeme eneo la katikati na kuweza kuwapoteza Mlandege kabisa. Lakini Mlandege waliweza kucheza kwa uwezo wao licha ya kupewa kadi nyekundu, walionyesha uwezo wao na namna ambavyo wanacheza mpira wa chini. Tuliona kweli wana vipaji na ni hazina kwa Watanzania kwa kuiga namna ambavyo kikosi kile kilicheza kwa kujiamini licha ya kuwa na vijana wadogo wadogo. Lakini leo sasa kikosi hicho cha klabu ya Yanga kimeweza kusafiri kuelekea huko mkoani Kagera kwa ajili ya kucheza mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara unaotarajiwa kupigwa Septemba 19, ambayo itakuwa siku ya Jumamosi dhidi ya Kagera Sugar. Kagera Sugar amepoteza mchezo wa kwanza, lakini pia mchezo wa pili ni kama amepoteza kwa sababu alipata sare licha ya kupata alama moja. Na kitu kikubwa ni kwamba Yanga leo wamesafiri na mwewe bwana, licha ya watu kuwa wanasema kwamba Klabu ya Yanga watasafiria basi mpaka wakome, lakini leo wamedhihirisha kwamba mwaka huu wamekuja kimapinduzi zaidi. GSM wamewekeza mkwanja mrefu na bado wanaendelea kutoa pesa kwa ajili ya kuhakikisha Yanga wanakaa kwenye mazingira mazuri. Wametafutiwa kambi kali ya Avic Town inayopatikana Kigamboni, lakini pia leo wamesafiri kwa mwewe kwa maana ya ndege, licha ya watu kuanza maneno maneno kwamba jana walikuwa wakitafuta nauli, lakini ni kwamba sasa hivi Yanga wamekuja kivingine kabisa. Lakini jambo la tatu kutoka kwa wananchi ni kwamba GSM imeahidi kutoa bonus kwa wachezaji akiwemo kiungo Mwangora Carlos Carlinhos ambaye kwa sasa hivi ndo anazungumzwa zaidi kuliko wachezaji wote waliosajiliwa na klabu ya Yanga. Sijajua kwa nini anazungumziwa sana, labda ni kwa sababu ya sura yake, mwili wake au uwezo wake wa uwanjani. Ni jambo la kusubiri tu kuendelea kujua kitu gani ambacho kitaendelea kutoka kwa kiungo huyo ambaye anaonekana ana uwezo wa kuchezea mpira, lakini pia ana uwezo wa kupiga mipira iliyokufa kwa maana ya fouls. Cha msingi tu wewe ukipata klabu ya Yanga ikipata faulo eneo ambalo ni la hatari, watakuwa wanampa Carlos Carlinhos kuhakikisha kwamba wanapata matokeo. Nikushukuru sana wewe ambaye ulikuwa ukinitegea sikio, nikwambie tu karibu karibie. Hii ni Kismaty TV na mimi ni Steven Lameck Maestro mtaalamu, nilikuwa hapa. Lakini wadhamini wetu pia nikwambie tu ni TANAPA Tanzania National Park, lakini pia bila kusahau kwamba Eagles Lair Lodge ni hoteli ya kisasa kabisa ambayo inakufanya upate sehemu ya kutulia. Wewe kama una kiu yako, hiyo ni sehemu maalum kabisa kwa ajili ya wewe kwenda kupumzika. Nikwambie tu karibu karibie, bado tuna stori nyingi na habari mbalimbali kwa ajili yako wewe mpenzi na mfuatiliaji wa Kismaty TV. Kikubwa tu endelea kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kama Facebook, Twitter, Instagram, lakini pia YouTube tunafahamika kama Kismaty TV, na nilikuwa nikikuongozea jahazi hili si mwingine, mimi ni Maestro niite Steven Lameck mtaalamu, niko hapa kwa kazi ya kuhakikisha unapata burudani kabisa.
Umekuwa ukijiuliza ni sehemu gani unaweza kupumzika na kukata kiu na njaa yako? Sasa Eagles Lair Lodge ndiyo kiboko ya mambo hayo. Ni hotel ya kisasa kabisa yenye kutoa huduma zote. Eagles Lair Lodge ndiyo habari ya jiji la Arusha. Ni sehemu tulivu na salama ukiwa umetoka safarini na ndugu, jamaa na marafiki, hata mgeni wako. Wana huduma mbalimbali zikiwemo huduma ya chakula na wana vyakula vya aina mbalimbali, malazi na sehemu za kulala wageni wote. Wana double, single na VIP. Wanakujuza kuwa vyumba vyao vina ubora wa hali ya juu, wala single bedroom na double bedroom. Eagles Lair Lodge na vinywaji aina zote kama pombe, soda, wine. Vile vile wana parking kubwa ya kutosha na salama kwa gari lako. Eagles Lair Lodge wanapatikana Sunny Flag Street, Njiro, Lemara, Block A, ploti namba 25. Kwa mawasiliano zaidi wapigie simu namba 0754480089 au kupitia email dbategereza@gmail.com. Karibu Eagles Lair Lodge kwa huduma bora kabisa.